Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi ni wa pili mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia ukurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele gazeti lako la Mwanaspoti kwenye habari kuu hapa nasema kwamba Zahel asema kwa Yanga hii mmeumia, atoa nondo za kumaliza kazi. Okay, hiyo ni Zahel asema kwa Yanga hii mmeumia. Okay, bila kusahau leo Jumamosi saa 12 jioni katika viwanja vya Old Trafford ni Manchester United vs Watford, ambayo game itapigwa leo Jumamosi saa 12 jioni katika viwanja vya Old Trafford. Bila kusahau kwenye big match leo, kwenye big match ni kesho siku ya Jumapili ambapo tutakutana ya manguli hawa au ni Chelsea vs Liverpool, ambayo game itapigwa saa 1:30 usiku katika uwanja wa Wembley. Okay, ni Chelsea vs Liverpool. Hapo ni kwenye big match ambayo game itapigwa siku ya Jumapili. Hapa nasema kwamba Chama awauza Barclays, aonyesha kona zote, awapa wachezaji siri nzito. Ibeng apangwa naomba aomba mashabiki. Okay. Hapa nasema kwamba leo Jumamosi katika ligi kuu bara, kumbuka leo ni KMC vs Polisi Tanzania, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku. Okay, bila kusahau kuna nasema kwamba Bwire asema Simba Yanga sasa ni mabatini. Okay, ni Bwire asema kwamba Yanga Simba sasa ni mabatini. Bila kusahau Arsenal imenoga hadi la. Arsenal imenoga hadi la. Ni vipi? Ukizama ndani kwa gazeti lako ile Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Okay, tuache gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi siku ya leo Jumamosi katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu inasema kwamba umri wa Mtanzania kuishi waongezeka. Hiyo ni kuboreshwa huduma za kijamii, kipato, lishe na mitandao vyatajwa. Okay, ni vipi? Wanasema kwamba umri wa Mtanzania kuishi waongezeka. Okay, ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi bado tunalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Ukraine hali mbaya, NATO yajipanga. Okay, Ukraine hali mbaya, NATO yajipanga. Kuna wanasema kwamba wenye tatizo la nguvu za kiume wapata tiba mbadala. Ni vipi? Ukisema ndani katika kurasa wa 4 na wa 5 utapata pia taarifa kiundani zaidi. Okay, hilo gazeti mezani na kuletea gazeti jingine hili kabisa la Nipashe. Nipashe ili ni mwanga wa jamii. Nipashe nasema mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tunatujuza kwamba mvua kubwa yasababisha vifo watu 6. Ni wapi, nimekuwaje? Ukizama ndani katika kurasa wa 4 unapata taarifa kiundani zaidi. Nipashe bado katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutupasha kwamba hofu vita Urusi, serikali yatoa tamko wa Tanzania Ukraine, ACT Wazalendo yataka warejeshwe nchini. Ni vipi? Taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwamba ni hofu vita Urusi, hivyo serikali yatoa tamko wa Tanzania walioko kule Ukraine, hivyo ACT Wazalendo nao yataka warejeshwe nchini. Okay, hapa kwamba mbaroni tuhuma wizi mtandaoni EFD feki. Okay, imekuwaje? Hicho kisanga nacho utakipata katika kurasa wa pili kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Amesema mwanafunzi aliyeandika barua arejea shuleni tena. Okay, inapendeza.
Mwanafunzi aliandika barua arudi shuleni tena. Okay, tucheni gazeti mezani pia na kuletea gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba halmashauri zaimarika utengenezaji utegemezi wapungua. Okay, halmashauri zaimarika utegemezi wapungua. Tupo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Anasema kwamba stempu za kodi za kielektroniki za paisha mapato. Okay, taifa hilo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba trilioni 1.7 za Global Fund kuimarisha sekta ya afya. Vipi? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba tayari kuivaa Bahrain. Okay, hiyo ni Simba Sports Club tayari kuivaa Bahrain. Okay, naam, napendeza. Aha, ili ni gazeti lako la Habari Leo, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Mezani hapa na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba kazi inaendelea Kigogo Busisi, hivyo daraja la JPM linalounganisha Mwanza na Geita lafikia asilimia 40.2. Hivyo naibu waziri Kasekenya amwagiza mkandarasi kuleta vifaa vinavyohitajika kuongeza kasi. Hivyo linatarajiwa kukamilika Februari tarehe 24 mwaka ni 2024, ambapo litakuwa na urefu wa kilomita 3.2. Taifa la kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Kassim Majaliwa asema Tanzania itashirikiana na mataifa mengine kulinda amani Afrika. Okay, hapa tuko katika habari picha, tumeona hapa ni waziri mkuu. Kwa hiyo anasema serikali hakuna Mtanzania aliyedhurika Ukraine. Okay, napendeza. Jamvi la Habari nikiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba FIFA yaipiga marufuku Kenya kushiriki soka kimataifa. Okay, hiyo ni FIFA yaipiga marufuku Kenya kushiriki soka kimataifa. Ni vipi ukizama ndani kiundani zaidi utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, mezani na kuletea gazeti pia jingine ili la Uhuru. Uhuru ukweli daima, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba mhandisi aliyebuni mashine ya umeme utunzaji wa kuku. Okay, tukiona hapa huyo ni mhandisi aliyebuni mashine ya umeme utunzaji wa kuku. Okay, ni gazeti la Uhuru ukweli daima, bado katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba TRA yataja tija matumizi ya stempu kodi kielektroniki. Okay, hivyo makusanyo yaongezeka kwa kuwa Tanzania ina utulivu wa uamuzi na umakini katika kusimamia uchumi. Ukweli tuna picha halisi ya Tanzania ijayo. Hivyo Rais Samia akonga nyoyo za wasomi. Okay, hiyo ni TRA yataja tija matumizi ya stempu kodi kielektroniki. Ili gazeti lako la Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele hapa bado linaendelea kutujuza kwamba kwa uamuzi huu Jokate anastahili pongezi hizi. Ni zipi? Taifa pia kiundani utaipata katika kurasa wa 9. Okay, amesema kiama wahamiaji haramu chaja. Kiama wahamiaji haramu chaja. Gazeti lako la Uhuru tukigoza nyuma upande wa michezo na burudani hapa, tukianza na habari picha hapa, tukiona nasema kwamba Simba yaifungia safari RS Berkane. Okay, hiyo ni Simba yaifungia safari RS Berkane. Okay, hapa nasema kwamba Morocco nje siku 45, Kaze afunguka mechi dhidi ya Kagera Sugar. Okay, taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 23. Leo siku hii ya Jumamosi kabisa hapa mezani naanza kuletea gazeti lako hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kama ilivyo kauli mbiu ya ili gazeti lako. Hapa nasema kwamba Ndugai yuko chimbo. Okay, Ndugai yuko chimbo, Waislamu wamvaa meya. Ni katika Sakata la mashoga huko Moshi. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika kurasa wa 6. Okay, kunako Lissu awasha moto join the chain. Okay, hiyo ni Lissu awasha moto join the chain. Kunako vita Ukraine, kilio Afrika, uchumi kutekeleza zaidi, mafuta ya panda, wa Afrika wanaosoma udaktari waathiriwa. Ni vipi? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, hapa nasema serikali wa Tanzania wako salama. Hiyo ni serikali imesema wale wa Tanzania walioko kule nchini Ukraine wako salama. Kwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Raia Mwema, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba FIFA yaipiga marufuku Kenya kushiriki soka la kimataifa. Okay, kunako Diamond Platnumz lawamani kwa matumizi ya bendera ya Confederates. Okay, kunako Pablo aimaliza Bahrain, awapa mapigo maalum wachezaji. Mkude hatihati kucheza mchezo huo. Okay, tukiona katika habari picha ni Pablo hapa anamwelekeza Mkude, hapa kando tunamwona huyu ni Bernard Morrison, mzee wa kuwakela. Huko nako UEFA yahamishia Ufaransa fainali ya ligi ya mabingwa. Okay, kunako bomu la walipukia wachezaji Brazil inahofiwa, mashabiki walitega ili wachezaji watoke na matokeo. Okay, na mezani na kuletea pia gazeti lako ila wa Machinga kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba serikali yatoa tamko wa Tanzania waishio Ukraine. Serikali yatoa tamko wa Tanzania waishio Ukraine. Hivyo wanafunzi na wafanyabiashara na wafanyakazi wa Kitanzania Ukraine watakiwa kuwa watulivu kipindi hiki cha mapigano. Hivyo yashauri wa Tanzania kufuata na kutekeleza maelekezo yanayotolewa na serikali ya Ukraine kwa raia wasiokuwa raia wa nchi hiyo. Hivyo yawataka kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao unawakilisha Ukraine kwa dharura ya mawasiliano. Pia wanafunzi watakuwa wakisikiliza uongozi wa vyombo vyao na wazazi wao ili kubainisha utaratibu na wa kurejea itakapobidi kufanyika. Okay, hivyo serikali yatoa tamko wa Tanzania waishio Ukraine. Gazeti lako la Machinga bado linalo hapa katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba tutawalinda wananchi wetu na uhalifu wa mitandao. Huyo ni Dr. Yonazi. Okay, inapendeza. Kunako Kigogo Busisi rafika asilimia 40.2. Kigongo Busisi. Okay, hilo ni daraja la Kigongo Busisi rafika asilimia 40.2. Okay, amesema kwamba Gwajima afungua mkutano wa 19 wa chama cha madaktari wanawake kule jijini Dodoma. Wa Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba baridi la watesa Mastaa Simba SC Morocco. Okay, hiyo ni baridi rawatesa Mastaa Simba Sports Club. Bila kusahau Simba yatoa onyo kali kwa wapinzani wao, bila kusahau fainali za Carabao Cup, Chelsea kukubali kukaa kwa majogo. Ni vipi taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili Rau wa Machinga kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa najuza kwamba Uwoya afyatuka kuitwa jini. Okay, huyu ni Uwoya afyatuka kuitwa jini. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa pili mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.